Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu iwe nanyi watazamaji wetu wa Firdaus TV ambao kila itwapo leo mmekuwa mkitufuatilia, mkifuatilia vipindi vyetu vyote. Kila kipindi tutakachokitoa nyie mnakuwa wa kwanza kukiangalia na kucomment. Komenti zetu, komenti zenu zote huwa zinatufikia kwa wakati kabisa na huwa tunazisoma, nadhani mnaona huko mlipo. Na leo hapa ninaye mzee wetu hapa ambaye almaarufu tunamuita Mzee Daruweshi. Kwa urefu zaidi atatuelezea yeye jina lake halisi ni nani, maana kila mtu huku huwa anamuita Mzee Daruweshi. Mzee Daruweshi, asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Almaarufu Mzee Daruweshi, lakini kuna jina ambalo wazazi wako wamekupa.
Naitwa Saidi Swaleh bin Hassan Ndule, ni mzaliwa mkoa wa Lindi, makao makuu ya wilaya Kilwa Masoko, tarafa Pande, kata Kiranjeranje, kijiji Kilwa Kiswahili, kitongoji Mabanda.
Bwana, ukiniambia nirudie mimi nitashindwa, lakini nimeshika moja tu, tarafa Pande. Mzee Daruweshi, leo tuna mada nzuri sana hapa ambayo wewe kwa umri wako utatuelezea au utatuchanganulia, utatudadavulia pia mada yetu ya leo ambayo inahusiana na ndoa, mpasuko wa ndoa, kwa sababu kipindi hicho ndoa tunajua ilivyokuwa, tumesimuliwa hali ya hewa ya ndoa na sasa hivi hali ilivyo sasa hivi. Kwanza kabisa, kabla ya yote, ututofautishie kati ya ndoa na harusi. Ndoa na harusi kuna tofauti hapo?
Ndoa na harusi hakuna tofauti iliyokuwa kubwa sana. Ndoa inakuwa ile ile, lakini harusi kuna siri fulani hivi mpaka ikaitwa harusi. Mwanamke asiyotumika hata mara moja ndio inapatikana harusi, lakini ndoa inakuwa ni ndoa tu ile ile kwa kila siku. Hata mwanamke hata akawa mkubwa amezaa watoto saba, ndoa inakuwa pale pale, na harusi imejificha kidogo, inakuwa katika siri, katika usiri aliuweka Mwenyezi Mungu mwenyewe. Siri ya sirullahi ala alqadri wa antum wala khairi, ndio ilipatikana siri ya harusi.
Sawa. Harusi inapatikana hapo, sawa. Mzee Daruweshi, umetuelezea kati ya tofauti ya ndoa na harusi. Sasa kwa nini ndoa za siku hizi huwa hazidumu? Watu wakifikisha, wanandoa wakifikisha labda miaka 4 imekuwa ni mingi sana, wanasifiwa. Tofauti na zamani. Zamani ilikuwa wanaishi paka wanafanana. Kwa sisi tunasema babu na bibi paka wamefanana, lakini siku hizi imekuwa wakifikisha miaka 4 tu imekuwa da, wale wameishi sana, wale wamevumiliana sana. Kwa nini iko hivyo?
Ndoa mimomonyoko ya kwanza kabisa imekuja katika kuvunjika mapenzi, kuvunja amri ya Mwenyezi Mungu kupitia kitabu chake. Amesema kwamba Rumu 20:21 Qur'ani pana mawadati mawadati wa rahama, mapenzi ndani yake yawe na huruma, na kama itavunjika huruma katika mapenzi yayo, basi na ndoa inavunjika, na hata wakizaliwa watoto watano watagawana, wawili watakuwa kwa shangazi, na yule baba atasema watatu nachukua mimi, wawili wadogo wadogo chukua wewe mke wangu na huduma nitakupelekea. Mwanamke anachauka hapo, utafikiri maji ya bahari, anasema we we we, mimi sikuja na mtoto hapa. Na kweli anaondoa, anawacha watoto wote wawili watano wale, yeye anaondoka. Mwanamume anakwenda kuoa, yule mwanamke anamuoa, ile sio damu yake, haipendi. Itakuwa ni mgogoro tayari imeshazalishwa. Kama wametaka wasome kufikia mpaka chuo, watakuwa wasomi tena kwa ajili wazazi wawili walikushinda kuvumilia familia yao kuitunza. Lakini nililoliona mimi, ile huruma zile ya binadamu sio binadamu zilizo waliopita zamani. Sisi tumevunjikwa na huruma, kila ikizimika jua na huruma ndio inazidi mimomonyoko. Kuna siri ya makungwi.
Makungwi.
Wanawake wanakwenda kuolewa, wanawekwa ndani ikiwa siku 6, siku 7, si amepata mchumba na tele imeshapangwa ya kuoa.
Kungwi ni mwalimu wa yule mwalimu.
Yule mwalimu anaokaa naye mwali yule ndo anaomfunza vibaya mpaka ndoa ikasababisha ipatikane mimomonyoko kule. Utamkuta huyu anamfunza yule akae mbilini, na yeye mwenyewe vile vile mbili imeshinda, akufuata maamrisho ya mbili au maamrisho ya ndoa. Mpaka inafika ndoa inaitwa ndoana, kuto kuelewana kati ya mwanamume na mwanamke. Kinapatikana nini? Yule kungwi anakwenda kuwafunza, huyu kungwi anakuwa sio mtaalamu wa kwenda kumfunza mwanamke anaokwenda mbilini. Yeye mwenyewe ndoa yake iko vururu vururu kata mbala la deki. Anakuja kuchukuliwa huyu mwalimu wasiofaa, anakwenda kumfunza mwanamke anaokwenda mbilini. Hapa kinatengezeka nini? Kama mfano wa pofu kuongozwa na pofu, mwisho wake unatumbukia wote shimoni. Au mbio za sakafuni kuishia sakafuni. Hapa ndo tunapokosea. Sasa mimi mawazo yangu mimi kwamba hawa makungu wameshakosea na hawana uwezo tena wa kutengeneza ndoa.
au kumtengeneza anaokwenda mbilini au mwenye ndoa. Hawa wasome miezi 3 au miezi 6 ndo ifungwe ndoa.
Kuwe na chuo maalum.
Kiwe na chuo maalum. Tena ninazungumza hivi hata serikali manadhari niko katika mitambo hapa, ili jambo lifanyiwe kazi, zianzie katika taasisi zetu za kadhi, za taasisi za ndoa, taasisi za ustawi wa jamii, ili tushirikiane pamoja na mashehe, tushirikiane.
Ndio.
Na mimi kama litafanyika jambo hilo, basi ninaweza kuwa hata mzee wa jambo hilo kulisimamia vizuri katika kituo changu, ili ndoa zisipatikane mimomonyoko.
Ndio. Mimomonyoko.
Mimi mwenyewe nimepata na dharuba huo wa mmomonyoko, mtoto wangu kazalishwa, kaolewa. Ndoa sasa kusomwa surati Nisa, sura ya ndoa, sura ya hutuba, sura ya mwanamke. Tena mwanamke akikubali kuolewa, Mwenyezi Mungu anambadilisha, anamwambia anaitwa Hanana kwa ajili amekubali kuolewa. Ni mwanamke anakuwa mwenye sifa kubwa kabisa kukubali tu kuolewa.
Kabisa. Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ndio.
Sasa kinapatikana nini? Mwanamume huyu amemzalisha watoto wawili. Kupatikana magomvi na waita waje niwapatanishe katika magomvi yao. Mwanamke hataki kuja nyumbani kwangu kwa kumebadilika kama kituo cha polisi.
Oh.
Mimi na mama yule, mimi na mke wangu tukakaa pamoja. Kwa ajili gani hawaji? Yule anakuja tunamwambia hapa hapana ruhusa hapa. Hata ukasema kwamba umechukua karatasi muje wote wawili, ila ukilala au usilale hapa, uondoke nenda kwa mumewe.
Ndio.
Unaweza kukaa hapa labda tuione talaka iliyokuwa na sheria ndani yake. Ndio utakaa hapa kwa siku 2 au siku 3, na itakuwa ukiachwa basi tutatafuta mashahidi hii talaka imeandikwaje, kwa ajili tuko ndani ya sheria. Sasa kilipatikana nini? Yule mwanamume mtoto anaumwa, unampigia simu aje kuwatazama watoto wake, aje na anakata simu.
Ndio. Aje anakata simu.
Sasa anakata simu. Sasa mimi rai yangu, watu wa dunia mzima, wazee, sio Tanzania tu, wanalea watoto wao na wanalea watoto wa wajukuu zao, na wanalea watoto wengi kutoka na ndoa zimeharibika.
Ndio. Ndio.
Sasa naiomba serikali na ustawi wa jamii na ustawi na hizi kazi, taasisi za kazi zisimamie jambo hili liwe ndani ya sheria, kwamba mimomonyoko hii watu wenye ndoa wawili wasome wakae chuoni miezi 3 au miezi 6 ndipo ifungwe ndoa. Rai yangu mimi hiyo natangaza, naitangazia dunia.
Ndio, hiyo ni rai yako unatangaza na unaitangazia dunia. Lakini sasa hapo hapo unaona wewe kwa ukakasi huu wa masuala ya kindoa inatokana labda na hali ya kipato, kutokana na hilo linatugia sana ukakasi kutokana na zamani ilikuwaje mpaka sasa hivi we hali watu huwa hawadumu kabisa miezi 2, miezi 6. Kuna ndoa moja ilinishangaza sana, watu wameona mwezi huu mwezi ujao talaka. Sasa ni hali ya kiuchumi, na kama tukisema hali ya kiuchumi ina maana watu wa zamani walikuwa na hali ya kiuchumi nzuri zaidi, au ni hofu tu, walikuwa na hofu tu ya Mungu kwamba huyu ndo nimeolewa naye, niko naye na nitakufa naye?
Jambo la kwanza naligusa Qur'ani Rumu 20:21 pale inapozungumza mawadati mawadati wa rahama. Kumbe ili Mwenyezi Mungu aliliongoza Mwenyezi Mungu, watu wa sasa hivi waja wa Mwenyezi Mungu sote tumevunja maamrisho ya Mwenyezi Mungu kuto kupendana sawa sawa. Watu wa zamani waliopita wazetu ndoa zao zilidumu, na alafu mahali ilikuwa nyingi, haikuwa kubwa sana. Mwisho walikuwa wanaoana na vidongi vya tumbaku tu au korosho gunia moja au gunia mbili, na alafu korosho zenyewe ziko ndo kwanza zimetoa maua. Ni kiangazi leo itapita ndoa, kiangazi nitatoa gunia mbili za korosho, na kweli ntama watu wameoana kwa hilo Sasa hivi kama una milioni 3, laki 4, laki 5 hujampata mwanamke wa aina yoyote kumuoa tena.
Kabisa.
Ataka wa kwetu kule kuna wanawake wanaitwa pakua kalamu, wazee wazee wale. Kama una laki 3 wala umpati.
Wanaitwa pakua kalamu.
Mapakua kalamu. Pakua kalamu ni mtu mzima, mfano wake mfanana kama mimi ninakwenda kuoa mwanamke yule anabadilishwa. Mzee Ndule leo anakwenda kuoa mwanamke wenyewe pakua kalamu lile. Jamvi la wageni lile kama utani vile, kumbe ndo kweli hivyo hivyo, lakini inapatikana nusura ya Mwenyezi Mungu. Ndoa ni nusura. Sasa hili sasa tuliache pembeni, tusitie utani zaidi, tunautafuta ukweli. Ukweli utakuwa pale pale kwamba sasa hivi mahali nyingi sana, kama una milioni 2, milioni 3 mwanamke hujampata. Kama una laki 3, huyo mkubwa huyo aliyofanana kama mimi Ndule, kama una laki 3, laki mbili unusu hujampata. Sasa kitu kinachoharibika zaidi, mwanamke huyu pale amekaa anatangaza kuolewa, kumbe ana shida. Ikishatoleka shida yake ile ya kikoba ile, umetoa matatizo ya kikoba pale, umeshamtolea hela ya kikoba na ameshalipa tayari, anarudi kule kule. Kwanza mimi nalikutaka wewe.
Si nilikuwa na shida tu kipindi kile, tayari ameshamiliki katika biashara zake na milikie nguvu yenyewe umetoa wewe mwanamume. Amemiliki 300,000 400,000 bwana, unchokozi na ungusi kwa njia yoyote ile, hataki mawazo, hataki tena kupeana. Ndipo inapovunjika ndoa hapo. Na makungwi wa sasa hivi hawafundishi kwa ajili huyu anaokamatwa kungi amsindikize yule mama kwenda mbilini, na huyu vile vile hawezi kuishi na mumewe, ndani mwake mnaharibika, atakwenda kumfunza mwenzake kwamba iwe sawa sawa ndoa anaokwenda nayo huko. Ndoa zimeharibika kwa memomenyoko kwamba hatujui tunakotoka wala tunakokwenda. Tumekuwa kama mfano wa mtu anasafiri baharini, amizama na chombo kimempotea. Sasa kutafuta kutengeneza wanandoa wawili, lai yangu mimi wasome miezi 3 au miezi 6.
La yako wewe ni kusoma tu, Makungu wasome na wanandoa pia wasome.
Wasome tu. Makungu hao wa mtaani hao wazee wetu wakiofundisha watu waoe na wakae mbelini hawa, watafutwe wale wazee wawe na hekima kama wanavyokaa wao mbilini. Tena watafutwe wale waliokaa muda mrefu mbili zao. Sio achukuliwe mwanamke tu amependeza barabarani ampige suruali yake ndo awe kungwi. Isiwe hivyo. Wapitwe watu majumbani wanaojiwa, bwana wewe na bibi wewe mumekaa miaka mingapi? Hao wajukuu mko unamwambia huyu nimemua toke mwaka 73 mpaka leo nipo, tumijukuu, tunalea watoto, watu wanakuja kuoa na wanatelekeza watoto tunawalea. Ndio inavyotaka ifanyike hivyo, wasome.
Sawa. Mzee Ndule, unazungumziaje swala la mitala? Swala la mitala kwa siku hizi.
Matala.
Matala. Matala zamani na sasa hivi. Swala la matala limekaaje? Wapi wanakubali zaidi matala? Wale wanawake wa zamani ndio huwa wanakubali zaidi, wanastahamili, au wa sasa hivi? Swala la matala.
Matala, utapotaja matala, mwanamke wa aina yoyote yule kwa ajili ya suna iliyokokotezwa Jumatatu na Alhamisi kupunguza spidi ile ya matamanio, huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala.
Huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala. Bado tunaendelea kuzungumza na Mzee Ndule ambaye tunachakata swala zima la ndoa. Ndoa imekuwa changamoto kidogo kwa vijana wa siku hizi, na ndio maana tukaamua kumchukua mzee wa kitambo kabisa. Pia masponsa wetu tunadhaminiwa kabisa kabisa, watu ambao wanatufanya sisi tuonekane sasa hivi tung'ae vizuri kabisa. Mimi na mzee wangu Mzee Ndule ni Fatu Jasad. Haya ni maji ya Fatu Jasad, habari zake ni nzito kabisa. Kama unaendelea kufuatilia channel yetu ya Firdaus TV, nadhani utakuwa unayajua vizuri, na wale wanaofika katika zawia ya Firdaus Dua Center hapa kwa Sheikh Sharif Firdaus El Kadri wanajua zaidi habari zake. Maji ya Fatu Jasad yamewasaidia watu wengi sana kutokea sehemu mbalimbali, kutokea nchi mbalimbali, kutokea pia mikoa mbalimbali, wanafahamu vizuri habari za Fatu Jasad. Juzi tu hapo Kiwalani habari nzito sana ilifanyika. Pia ni rafiki pia kwako wewe uliokumbwa na matatizo tofauti tofauti yanayokukabili hivi sasa. Karibia katika zawia yetu ya Firdaus Dua Center maeneo ya Kongowe kwa Mkorea. Unapanda gari ya Kisemvule au gari ya Mkuranga au Vikindu, unashukia Kongowe kwa Mkorea. Ukishuka tu utaona bango kubwa la Firdaus Dua Center na kuelekeza sehemu ambapo yupo Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, kiboko ya wachawi. Tunaendelea bado mzee wangu mzee Ndule, tunaendelea kuzungumza. Sasa mzee Ndule, nini kifanyike ikiwa hali inazidi, tunazidi kuteketea na tunahitaji zaidi? Tunaambiwa kabisa kwamba tunatakiwa tuoe na wanawake pia wanatakiwa waolewe ili kupata nusura ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hali imezidi kuwa ndoa inachukuliwa kama fashion, na kati ndoa sio fashion. Lakini kwa kipindi hichi kwamba kwa sababu fulani kaolewa kavaa shera, na mimi ngoja nivae shera. Fulani kavaa suti, ngoja nivae suti. Kavaa joho, ngoja nivae joho. Nini kifanyike hapo ili mradi haya mambo yawe serious na hali irudi, ndoa ziwe na ladha kama zamani ilivyokuwa na ladha?
Ndoa ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Ndoa ndani yake mapenzi yale, wakati unampenda mwenzako. Hata mtume wetu Muhammad anasema kwamba wenye ndoa wote kama watakuwa wako timamu katika akili yao kuitekeleza hizo ndoa zake. Ndoa ni ibada, ni rehema. Utapotaja rehema, rehema hata ikawa ndogo yenye uzito wa kidudu sisimizi unalipwa. Na mwanamke huyu ameambiwa itakuwa chini ya pepo yake, hawezi kupata pepo mpaka nyayo za mumewe. Akikosha shati kumkoshea mumewe akajikuta amefurahi. Na siku atojikuta kwamba nyumba ile ina ugomvi, basi malaika 60 kwa ajili ya migombana mwanamume na mwanamke, nyumba hiyo atakuwa waingii. Mwanamke atapokuama chumba cha mumewe kwenda chumba cha pili, kuna uthibitisho kwamba nyumba hiyo wanakuja malaika wanamkasirikia yule mwanamke. Na huyu mwanamke anaotoka katika kitanda cha mumewe akalala chini, anakasirikiwa na malaika wawili.
Malaika hao wanaweza kutajwa, hata anatembea nao wenye kuandika kheri na shari, wa kuliani Rakibu, wa kushotoni Atidu. Wanakasirika kwamba wanajikuta waandike shari, waandike kheri, lakini wanaandika shari. Yule mwanamke anakuwa mwenye shari. Si ataacha kuandika mwanamke mwana malaika wawili Rakibu na Atidu. Rakibu anaandika kheri, Atidu anaandika shari. Atidu siku ile anaandika tu kuanzia saa 8 ya usiku mpaka asubuhi, mpaka wanaondoka katika makao yale, wanakuwa nyumba ile. Malaika wa aina yoyote wenye waamrisho wale wawili wale, hawa wanawazuia wasiingie mule kwa kutokana nyumba ile imeingia ugomvi. Ugomvi wa aina yoyote ule hautakiwi, hasa wenye ndoa wawili. Sasa kama ni ndoa inadumu katika usalama, inaingia kheri pale. Lakini kheri hiyo sio ya watoto tu, pamoja na riziki. Mwenyezi Mungu analeta riziki pale. Kila mkikusanyika watu watano, watu sita, riziki ndio inaingia zaidi kuliko kukasirikiana, kuliko kutengana. Kutengana ni udhaifu. Kuna watu wanasema kutengana ni udhaifu, umoja ni nguvu.
Ndio.
Leo tunaleta mfano mdogo tu. Nchi yetu ya Tanzania ina amani na utulivu. Majeshi yetu wa mipakani pamoja na waliokuwa katikati ya mji wanalinda vizuri, pamoja na wajumba wetu wa nyumba kumi, pamoja na makatibu. Tunawaombea dua hata mashehe kwamba wafanye kazi hii, wasirudi wafunge buti sawa sawa. Kama kutatokea mimonyoko ya kutoka ugomvi, tujikute kwamba tutautengenezaje ugomvi huu. Uwepo usalama wa kuzidi kabisa. Nchi kama ina ugomvi inakuwa mtihani, mtihani wenyewe. Sasa na ndoa vile vile kama ina ugomvi, tumtazame mtoto aliyosoma mpaka akafika University College chuo, baba na mama walikuwa timamu. Tumtazame huyu mtoto aliyofeli na kuachana achana kimagomvi, hata darasa 7 amalizi. Dokta tutampata wapi? Shekhe tutampata wapi? Mchungaji kanisani huko tutampata wapi kama wazazi wawili wanayumba? Leo makungwi hawa wanaoendeleza ndoa ambapo zimomonyoke, Mungu tendo ile analikasirika. Kama mawadati wa rahma, kama rehema ya Mwenyezi Mungu inapatikana katika mapenzi. Mapenzi kama yamevunjika, basi rehema na Mwenyezi Mungu anaivunja, hakuna thawabu. Habari zangu ndo hizo. Kwa hiyo mimi sisitizo langu pale pale, wanandoa wawili wasome.
Sawa. Msisitizo wako wanandoa wawili wasome. Lakini Mzee Ndule, hapa kuna message kutoka kwa Nairat, mjukuu wa Malibate. Anasema mimi ni mjukuu wa Malibate, mjukuu wa Mzee Malibate, naitwa Nairati, natokea Mtongani. Nauliza hivi, swala la ndoa, mimi mume wangu anahitaji aoe mke wa pili, lakini anasema kuwa natimiza sunna ya Mtume. Je, na huwa namuuliza kwa sababu huwa aswali, hafanyi chochote kinachoashiria kwamba hii ni sunna ya Mtume. Hapo natakiwa nifanyaje? Mzee Ndule, jibu kwako wewe, afanyaje? Anauliza. Yeye anahitaji mume wake amemuomba kwamba anahitaji kuoa mke wa pili kwa maana ya sunna ya Mtume, lakini kuna sunna nyingine huwa hazifanyi, anataka tu kuoa mke wa pili. Hilo swali likoje? Kuna watu wanataka uwasaidie.
Mimi kusaidia kwangu kwa hilo, natoa msaada kwamba huyo mumeo mwadilifu, kwa ajili ndoa ni uadilifu uliokamilika kupitia riziki. Riziki zenyewe kuanzia mwili wa binadamu wote huu ni sadaka tijaria kwa tendo lolote unalolifanya. Nitaleta mfano uliokuwa hai. Mimi Dar es Salaam mfano nimeshindwa kuishi na kwenda kijijini, nachukua panga, mundu, shoka, naingia msituni kulima. Chakula nitacholima kile nitagawa kwa watoto wangu, basi itakuwa sadaka tijaria imeanzia pale. Nikiuza chakula kile nikaenda Makkatul Mukarrama nitapata thawabu kuanzia pale, kwa ajili nimefanya kazi ya halali. Mumeo yuko vipi? Na kama utajikuta kuna ukakasi, ndo wale watu wanaomba dua kwamba waume zenu wapate riziki, waongeze mke wa pili. Mwanamke yoyote wa rangi yoyote duniani mumewe hataki kuongeza mke wa pili. Hilo wewe unalionaje? Na alafu najikuta jibu langu mimi, kama nitashindwa mashehe wengine wataniambia muadilifu, kipato anacho, sio ongeze mke kwa kujikuta kwamba ametazama kwa mwenzake amepata raha na anamuaga na pale pana mambo mazuri tu. Isiwe hivyo, anatakiwa uadilifu wa mambo yote, hata afya yake mzuri. Asiwe mwenye kudhulumu.
Okay, sawa.
Huku kuko sawa sawa, huku kuko vululu vululu kata malala deki. Haifai. Ndoa aina hiyo inakuwa haifai.
Haifai. Ndoa aina hiyo inakuwa haifai. Mzee Ndule hapa amezungumza hivyo na tupo hapa. Usisahau pia kulike, kushare, kusubscribe, kucomment channel yako nzuri kabisa ya Firdaus TV. Ni wakati sahihi, ni wakati wa Mungu, ndio slogan yetu kubwa kabisa, na tunadhaminiwa na maji ya Fatu Jasad. Kila time, kila muda nazidi sana kuyapambanua haya maji kwa sababu yamewasaidia watu wengi sana, maji ya Fatu Jasad. Mzee Ndule, maji haya unayafahamu vizuri?
Mimi maji haya ninashukuru kama yameniokoa.
Unashukuru kivipi?
Kama yameniokoa. Kwanza kufika kwangu hapa, namshukuru Sharifu Firdausi Dua Al-Qadiri, amenipokea vizuri, sijaona unyanyaso wa aina yoyote. Kwa hiyo namshukuru, lakini nalifika kama ndani yake kuna kudura, kuna miujiza, kuna karama. Nimeswali swala ya ufajiri Sakina, msikiti huo upo mbali sana na sehemu ya na maeneo haya, lakini nikakuta kama roho yangu imepiga nije kwa Sharifu Firdausi Dua Al-Qadiri. Nikufika hapa chumba anacholala sikujui, nikamkuta mtu anakosha vyombo sehemu ya uwani. Nikamuuliza analala wapi shekhe, akaniambia chumba chake iko, nikagonga nikafungiliwa, akanikaribisha mpaka chumbani kwake, tukapeana mkono. Lakini nikaona ajabu moja, badala ya kupeana mkono nalimtolea assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, akaitikia mkono wangu kama akaukaza kidogo. Mimi moja tu kwa moja nikakuta nazungumza maneno haya kama nimepatwa na kilevi vile, al awwalu al awwalu ahadu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, athani athani wa iqamati sala, athalithu athalithu wa itau zakat, الرابع الرابع وصوم رمضان، والخمسة والخمسة الحج البيت ما استطاع إليه سبيل، قل إن الفضل بيد الله يؤتي من يشاء wallahu dhul fadhil adhim. Yule bwana yule shekhe akaniacha mkono, akanishika mabega yangu, akasema uko sawa sawa, karibu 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 karibu.
Sharif Firdaus, habari zake nzito sana.
Sharifu Firdaus. Hizi dawa hizi ikawa ninatumia, mguu wangu mmoja ulikuwa una mateani mmoja, kuna kiju kinakuda kitu kama mishipa ya nyuma katika mguu wangu wa kushoto inanikamata kama misuli. Ikinikamata hata nikawa katikati ya barabara siwezi kunyanyua hata mguu. Lakini nilipotumia maji haya nikakuta kwamba ile hali imenipotea, na sasa hivi mguu ule kidogo namshukuru Mwenyezi Mungu toke nianze kutumia tiba hii, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Na anasema Sheikh Sharif Firdaus, haya ni maji ya aina saba, maji ya aina saba yamechanganywa na kutokea katika kisima pale Unguja, kisima cha Kizimkazi. Pia maji ya mvua pia yako humu, maji ya mvua yako humu pia. Lakini ukitaka kuona faida nyingi na nyingi zaidi, aendelea kuangalia chaneli yetu pendwa kabisa ya Firdaus TV. Alielezea humo katika chaneli hii ya Firdaus TV anatengenezaje maji haya ya. Pia kuna kombe, usisahau kuna kombe ambalo ameliandaa yeye mwenyewe liko humu ndani ya maji haya Fathu Jasad. Amewasaidia watu wengi sana. Pia katika zawia yetu hapa Firdaus Dua Center, kila Jumapili kuna dua kubwa kabisa inafanyika hapa kuanzia saa 2 mpaka pale saa 8. Pia Alhamisi kuna dua inaanza saa 8 mchana. Pia siku ya Jumatano kuna nyungu ambayo inaandaliwa hapo mapema asubuhi. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea Firdaus TV. Nilikuwa na mzee wangu hapa, mzee Ndule. Tulikuwa tumeongea mambo mengi sana yanahusiana na ndoa. Wabillahi taufik.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.